Mambo tuache. Uoga tuweke pembeni. Tutafika kweli kwa staili hiyo jamani? Tutafika mpaka lini? Mbona tunafanya vitendo vya kifuska kama hivyo? Alafu mbaya zaidi wanaochukuliwa ni vijana wadogo, vijana wa miaka 25, vijana wa miaka 30 ndio wanaochukuliwa. Hivi mtu unamchukua kijana wa miaka 25 unamlinda mtu wa miaka 60 au miaka 70. Analindwa mtu wa miaka 70, miaka 60. Wakina Samia wale wana miaka mingapi? Wakina Wasira wana miaka mingapi wale? Wana miaka mingapi ya kuishi katika hii dunia? Wana miaka michache mno ya kuishi katika hii dunia. Hawana hata miaka mingi.
Maneno akasema sema wale washakufa. Samia yule Wasira washakufa. Na ukiangalia kweli, angalia zile sura zao tu, unajua watu washakufa. Zile sura zao tu ziangalie. Samia katoka mijicho, yule Wasira toka kama astaghfirullah, kakaa kama sokwe nakwambia hivi. Yule Wasira. Huyo Samia kabakia mijicho tu kwa lala.
Amekaa kama Zinja Sropers.
Ati alafu Samia kenda Zanzibar kwao huko, kenda ati kufutirisha. Haya, sote ni Waislamu, lakini hiyo futari alofuturisha Samia haikubaliki. Futari imejaa damu, kaua watu kibao. Alafu sasa hivi ajitia kweti Muislamu yeye anafuturisha watu. Futuri hiyo futari yenyewe halali? Hata Mungu haikubali hiyo futari halali. Umepindua nchi, umewaua watu, umenini, alafu unaenda kukaa unafuturisha watu. Mshenzi mkubwa wewe. Fanya uondoke hapo, hatukutaki.
Nachoka mimi. Kakatwaki ukitokea pembeni waga ni mtata.
Waki na Abiudi.
Yaani wakitokeaga pembeni ni watata kweli kweli. Kwa hiyo jamani, ngoja nimalizie niwaachie na wengine waongee. Watanzania mko hapa 145. Hapa mimi najua hapa tuko 145 na tunatokea sehemu mbalimbali. Kuna wengine wanatokea wapi, wengine mikoa. Kwanza hapo wapo watu wanatokea mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali. Hivi jamani, kwani tunakubaliana na mtu jamani, mtu anachukuliwa alafu si tumekaa hapo tunamwangalia. Watanzania, hebu hata kama ni uoga sijui ni nini, hebu sasa hivi uoga tuweke pembeni. Unajua sisi tukiendekeza haya mambo sasa hivi nchi tunakoelekea, mtu atajua kukufira hapo, atakufiria hata sokoni hapo, na yaani huko anakufira anauliza wewe unasemaje, unajua mimi ni nani? Ndio tunakoelekea. Tunakoelekea. Mtu atakuja kufanyia vitendo vya kinyama vya kifuska mbele za watu, alafu atakayemuuliza hatamuuliza unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Yaani mtu atakubagaza hapo chini, atakufanyia vitendo vya kifuska na hakuna mtu atamuuliza chochote. Akimuuliza utasikia unajua mimi ni nani? Unajua unaongea na nani? Ndio tunakoelekea. Ndio tunakoelekea Watanganyika. Ndio tunakoelekea Watanganyika. Jamani, hebu tuamkeni jamani, huu uoga hebu tuweke pembeni. Hebu tuwekeni uoga pembeni Watanganyika jamani. Huku tunakoelekea ni kubovu. Sasa hivi mimi jamani, ukimteka kijana wa miaka 25 wa miaka 30, hivi unategemea mimi nije kuolewa na nani? Wadada jamani, tuko hapa wengi, tutaolewa na wakina nani? Wamama mkoko majumbani, watoto wenu wa kiume wanachukuliwa, nyie mnakubali tu. Hivi mama, hivi kweli mimi mpaka najiuliza, kuna muda najiuliza hivi Tanzania hamna wamama jamani? Watanzania hakuna wamama kweli kabisa, wamama hakuna. Hivi hao vijana wanaotekwa ni wameshushwa au? Hao vijana wanaochukuliwa wanatekwa na kuuliwa ni wameshushwa? Mbona sioni wamama wakitoka wakisimama kidete? Sioni wamama wakisimama kidete. Kwani wamama jamani, hawa vijana wanaochukuliwa ni wameshushwa kutoka mbinguni ama wamezaliwa? Niulize tu swali. Kwani hao wanaochukuliwa, nataka nijiulize tu swali, wamama wa Tanganyika au vijana wetu wanaochukuliwa ni wameshushwa ama ni wamezaliwa? Maana mpaka najiuliza, kwani hakuna mama Tanganyika? Hakuna mama Tanganyika? Jamani, wamama amkeni, tutakosa waume na watoto wenu na nyinyi wataisha. Mtakosa watoto wenu wa kuhudumia. Haiwezekani umlee mtoto wako kwa tabu, alafu mtu anakuja kumchukua kirahisi, anaenda na msongonyoa shingo tu. Mtu umemzaa mtoto wako kwa shida, umeenda umefanya vibarua huko, umelima kwa tabu, jua kali, umemsomesha kwa tabu. Mtoto wako anakuja anachukuliwa kirahisi tu, umekaa unamwangalia. Alafu pia jamani, mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Mtoto wa mwenzako, yani mtoto wa mwanamke mwenzio ni wa kwako. Endapo unamwona mtoto wa mwanamke mwenzako anafanyia vitendo vya kinyama na vya kifuska, hupaswi kunyamazia, hupaswi kukaa kimya. Kesho yake ni mwanao ndo anafuata. Kama mwanao mwanamke mwenzako ameanza, kesho anaofuata ni mtoto wako. Haupaswi kunyamazia endapo unamwona jirani yako anaharibikiwa, hupaswi kunyamazia. Sasa sielewi, Watanzania ni ubinafsi. Ubinafsi umetuzidi Watanzania kwamba mpaka likukute jambo. Kwa hiyo labda tukae tusubiri mpaka Watanzania wote tuje tujue vidole vya makalio ndo tujue kweli jamani, kweli tumefikwa. Hebu Watanzania tuamke bwana. Watanzania hebu tuamkeni jamani. Hebu tuacheni kufumbia macho vitu vya kipumbavu vya kipuuzi. Haiwezekani mtu akaja akakwambia kwamba eti oh, we mwanao nimemuua tarehe 29 Oktoba, mimi mwezi umenipiga risasi, umenivunja miguu, alafu unakuja kunipa bajaji. Mimi bajaji inanisaidia nini? Hivi bajaji inakusaidia kitu gani? Mtu amekutoa miguu alafu anakuletea bajaji. Mtu amekukata miguu anakuletea bajaji tena kwambia oh, basi bajaji hivi na hivi na hivi. Mimi sasa mimi utu wangu uko wapi? Utu wangu mimi uko wapi? Umeshanitoa viungo vyangu, unakuja unaniletea sijui bajaji, unanipa milioni 10, milioni 20. Mimi milioni 10 inasaidia nini? Yaani milioni 10 na hiyo bajaji haina thamani ya mguu ulionitoa. Hauna thamani ya mguu ulionitoa. Jamani, Watanzania tuamkeni jamani, kuna vitu vinatia huruma nyinyi, vitu vinatia huruma. Mimi kama maiti 20 hizo zimeenda zimefukiwa. Hebu jiulizeni, maiti 20 zimeenda zimefukiwa huko. Yaani tujiulize, hizo maiti ni za tarehe 29 Oktoba, tarehe 29, tarehe 30 na 31 Oktoba, ama ni watu wameuliwa hivi juzi kati, ni watu wameuliwa hivi karibuni? Yaani tunataka tujiulize maswali mengi sana. Tujiulize maswali mengi. Ina maana kama ndio hivyo, ina maana watu wanazidi kuuliwa. Watu wanazidi kuuliwa kila siku. Kama ina maana mtu anaweza kaamua sasa hivi, basi Tanzania ni wasumbufu, hata mtu kama amefungwa kwa magereza anaweza kaamua wamefungwa magereza ndio hao vijana wanaosumbua mtaani huko. Hebu ngoja tukawamalizie, tuwachukue hao 20 tukawamalize. Jiulizeni hizo maiti 20 ambazo zimeenda kufukiwa huko Kibaha zimetolewa wapi? Zimetolewa wapi maiti 20? Ndio tujiulize, ni za hivi karibuni ama ni maiti ambazo ni tarehe 29 Oktoba? Lakini sidhani kama ni maiti za tarehe 29 Oktoba ziwepo mpaka leo ziwa hazijaharibika. Sina hakika. Sina hakika kabisa. Hizo ni maiti za hivi karibuni. Ni watu wanaouliwa hivi karibuni. Sio maiti za tarehe 29 Oktoba. Yaani sasa hivi yani Tanzania uhai wa mtu umekuwa ni jambo la kawaida. Yaani mtu kumtoa mtu shingo, kumsongonya mtu shingo, kumuua imekuwa it is normal. Yaani imekuwa normal. Yaani kumuua mtu sasa hivi Tanzania ni jambo la kawaida. Yaani mtu amechukulia sasa hivi uhai hauna thamani kabisa. Mtu ameona, yani ameona thamani ni siku hizi, yani Tanzania hii thamani, yani thamani ni pesa. Imagine. Yaani thamani ni hela. Kweli jamani. Yaani mpaka mimi nachoka. Nachoka jamani. Moyo unauma kwa kweli. Yaani moyo unauma kabisa. Moyo unakuwa unauma jamani. Kweli jamani, wale yani afu mbaya zaidi vijana 20. Vijana 20. Vijana 20, alafu mbaya zaidi mimi nashangaa jamani, alafu mbaya zaidi wanawachukua watoto wa kiume jamani. Hata ukiangalia tarehe 29 Oktoba waliokuwa wanauawa sana ni watoto wa kiume. Ni watoto wa kiume. Watoto wa kiume ndio walikuwa wanauawa kinyama kweli kweli. Halafu wamama tumekaa kimya, watoto wetu wa kiume wanaisha vibaya mno. Sasa sijui wanataka hii nchi iwe sijui kama Zimbabwe, maana Zimbabwe wengi ndo wanawake. Wanaume hakuna. Sasa sijui ndo wanataka Tanganyika iwe kama Zimbabwe. Jamani, Watanzania jamani, Watanganyika tuamkeni jamani. Tuamkeni, Tanzania inatia huruma. Jamani, tukisema Tanzania inatia huruma ni inatia huruma kweli. Sasa sijui hivi Mtanzania unasubiri mpaka mtu aje akutie kidole cha makalio ndo useme kweli mimi nimefikwa na jambo? Unasubiri kweli mtu aje akutie kidole cha makalio ndo useme jamani na mimi nimefikwa na jambo, na mimi jamani serikali sio nzuri, serikali ni haramu, nimefanywa unyama, ndo unasubiri ya kufikia hayo kweli wa Tanzania? Unatakiwa ukemee jambo kabla halijakufika. Kemea jambo kabla halijakufika.
Jamani, Watanzania sasa hivi inabidi tuweke mikakati jamani. Mbona kila siku tunaongea, kila siku tunasema jamani.
Umepanda kwa kuongea au umepanda bahati mbaya?
Nimekuja kuongea
Ah, karibu.
Aya, ngoja nimalizie ama nimwache aongee, nimalizie maana mimi
Ah, ni mgeni, no, ni mgeni, subiri kidogo. Karibu.
hapo, asante. Nilikuwa nafuatilia hapa live yenu. Navutiwa na namna ambavyo mnapambana kuelimisha vijana, ambao ndio swala la msingi kutokana na namna ambavyo hali ilivyo sasa hivi kwenye nchi yetu. Unajua mambo ni mabaya sana, lakini kitu cha msingi ni kutokuchoka. Unajua elimu sana, unajua kuna live nyingi saizi hapa TikTok, kuna watu saizi wanatafuta wachumba, kuna watu wengine wasio kwenye live huko wanajiuza, kuna watu lakini nyie mko hapa saizi mnawaambia watu kwamba wanapaswa kupambana, kupambania taifa lao. Ni swala zuri. Kwa hiyo nikaa interested nikasema yeah, mimi nijiunge kama naweza kusema chochote. Swala la msingi ni tusiache kuelimishana kama vijana, tusiache kuelimishana na tusiache kuzungumza siasa. Taifa lolote lile ambalo linalokufa ni taifa ambalo haliwezi kuzungumza kuhusu siasa, na siasa unajua ni maisha ya watu, ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo ukisema tuache kuzungumza kwa sababu labda tunaogopa, labda tunafanya nini, mwisho wa siku itafikia saa hatua huu uoga ambao unajua hawa watu wanavyokamatwa, wanavyouliwa, sio wanavyochukuliwa kila siku, ni namna tu ya kutia uoga watu wanyamaze, si unajua, lakini bado watu wanaongea, na ndio swala ambalo la msingi watu wanatakiwa waongee, unajua, kwa sababu kama mfumo umeharibika na watu wasipoongea wanaona hawa tushawaweza, unafanya tu chochote. Yes, lakini ushauri wangu mkubwa ambao nataka kuzungumza hapa na watu wanaosikiliza ni kwamba tusiache kuzungumza kuhusu maisha yetu, yani kama hivi, tusiache kuzungumza kuhusu ulinzi wa maisha yetu, tusiache kuzungumza kuhusu kila kitu. Kwa hiyo vijana wenzangu, ni safi sana mnachokifanya. Kwa mwingine anaweza kaendelea.
Asante sana asante sana bunge la michezo. Kama ni mwenzetu na ndio siku ya kwanza tunakukaribisha hapa. Tupo kwenye mapambano na soon tutatoka barabarani kama kawaida, hatupoi, haturudi nyuma, hatukati tamaa. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi na kuendelea kuhamasisha watu wengine wawe pamoja na sisi ili tuweze kuwa wengi, tuweze kukomboa nchi yetu. Kilulu, unaweza ukaendelea.
Yaani kiukweli mimi nasikia maumivu sana, ninaumia sana ndani ya nafsi yangu. Yaani nina bunge la nani, funga mic. Ah, sorry. Jamani, mimi ninajisikia vibaya sana na ninaumia kweli. Endapo jamani tunakaa, tunaangalia mtu anachukuliwa mbele yetu, tupo tu tumekaa. Yaani mimi nasikia maumivu jamani. Kwanza mimi nilivyosikia wale vijana ambao sijui wale vijana kwanza kitu ambacho kinaniumiza, vijana 20 wameuliwa siku gani? Wameuliwa lini? Vijana 20, alafu wapumbavu walivyokuwa na akili wa mboga mboga wasingi wakubwa. Eti mtu anaenda kwenye comment anasema eti yani mnazusha mambo. Yani unazusha mambo na makaburi yameonyeshwa. Yaani mtu kabisa na umeshaambiwa ni sehemu fulani watu wamezikwa, nenda ukaangalia makaburi 20, watu wamefukiwa 20. Alafu unakuja kwenye comment una comment upumbavu. Umeambiwa kabisa watu 20 wameuawa, wamezikwa sehemu fulani. Watanzania nendeni mkaangalie. Watu wanakuja wasenge wasenge, akili hawana. Mimi sijui akili zinakuwaga kwenye makalio, yaani waga sielewagi. Akili zinakuwepo ziko wapi? Mtu umepewa mpaka na sehemu mtu alikozikwa, unakuja una comment usenge. Njaa. Jamani Watanzania, hebu tupunguzeni njaa jamani. Kuna mimi ukweli jamani, kuna vitu vya kushabikia. Kuna vitu vya kushabikia, I swear to God, kuna vitu vya kushabikia. Lakini unakuja unashabikia mtu, umeshaambiwa kabisa mtu amezikwa sehemu fulani, ndio ukaangalia makaburi 20, unakuja una comment upumbavu kwenye comment mtu ambaye amepost hicho kitu. Yaani real kabisa. Real kabisa jamani. Yaani mtu umeambiwa kabisa Nenda sehemu fulani mtu amezikwa makaburi 20, watu wamefukiwa, nendeni mkaangalie. Unakuja mpumbavu mmoja, njaa zinakusumbua. Yani hebu yani tukikomboa nchi jamani, hebu uchawa unatakiwa upungue. Uchawa Tanzania tuukomeshe kweli kweli. Yani uchawa mpaka kwenye mambo ya serious, mpaka kwenye uhai wa mtu. Mtu umeamba kabisa amekufa, watu wamekufa 20, wameenda wamefukiwa na mtu amepita na Toyota sijui lile ni bajaji la miguu mitatu, wameenda wamefukiwa watu. Na nashangaa pia jamani wa Tanzania, mtu amepita na lidude la miguu mitatu, amebeba watu, mnasikia harufu, mmeshindwa kabisa kufuatilia hilo dude lilakoenda, mkapiga makelele, yani mkashindwa kulizingira hilo libajaji. Hii jamani wa Tanzania, jamani Watanganyika, tunakofika tunakoenda ni wapi? Mtu amepita kabisa, mnaliona eti mtu mmoja anatoa story. Mimi huwaga nashangaa sana. Mtu mmoja kutoa story eti oh, ile bajaji lilipita hapa limebeba sijui vitu nimeona vifurushi kwenye mfuko, vifurushi vyeusi vyeusi. Yaani mkashindwa kujiorganize, watu mkajikusanya haraka haraka, ni kupiga nduru kelele kweli kweli, mkalizingira hilo liguta. Mkalizingira hilo liguta kweli jamani. Zingira hilo liguta, waeleze hizo maiti wamezitoa wapi? Yaani jamani, mimi nasikia vibaya, moyo unaniuma, nasikia vibaya jamani. Mungu wangu mimi anisaidie kweli, yani nasikia hasira katika moyo wangu. Hivi kweli mtu amebeba hilo liguta la miguu mitatu, maiti zinapita, harufu. Watanzania mmekaa mnasema mnakuja kutoa story. Sasa hivi haitakiwi story. Yaani ukiona jambo ni kuchukua action hapo hapo, mambo ya kuja kutupa story hatutaki. Story sasa hivi mtakuja mtandaoni kuja kusema kwamba eti oh, sijui tuliona guta lilipita limebeba maiti. Hatutaki. Mnavyoona ile guta limebeba maiti na vifurushi vitatu, hapo hapo mnatoka mchukue action, zingira lile guta, waeleze hizo maiti wamezitoa wapi. Hivi mpaka wakaondoka wakaenda wakafukia, eti mpaka tukafuatilia walipokuwa wanafukia. Kamateni wale watu kudadeki zake, kamata wale watu, tandika fimbo, viboko, waseme maiti wamezipata wapi. Hivi unaweza kuniambia kwamba hivi ungekamata zile maiti, mngezingira lile guta, mkawakamata wale waliokuwa wanaendesha lile guta na hao watu mkawakamata, mkawafinya kweli kweli, wakatandikwa viboko vilivyoenda shule, wakachapwa fimbo vizuri. Hivi unategemea wasingesema zile maiti wametoa wapi? Mimi nauliza tu hapo kwenye comment section. Watanzania wote ambao tulikuwa tumeona hilo liguta linapita, tukalizingira lile guta, tukasema hivi tunataka mtuambie hizo maiti mmezitoa wapi? Imagine kwenye comment section hapa naomba mseme. Hivi kuna mtu wale watu wasingeacha kusema hizo maiti wametoa wapi? Walitakiwa wachapwe viboko, wapigwe kweli kweli, waseme maiti wamezitoa wapi. Mimi na imani wangesema. Nina imani wananchi tungesimama kidete, funga kibwebwe kweli kweli, chapa kweli kweli, fimbo tandika kweli kweli, hizi maiti mmezipata wapi? Hizi maiti mmezipata wapi? Wangesema 100%, wangesema hizi maiti ni moja, yani wangepigwa vilivyo, wangetandikwa ipasavyo. Mimi nina imani 100% wangesema hizi maiti zimetoa sehemu fulani hivi na hivi na hivi, wangeeleza A to Z, wangeeleza. Nina imani hiyo, nina imani kabisa. Lakini Watanzania eti tunakuja kutoa story kwenye mitandao. Mimi hapa niliona lile guta limepita, sijui limebeba vifurushi vyeusi. Hatutaki sasa hivi Watanzania sasa hivi stories zikae pembeni, tunataka mambo live live, yani tunataka yani bumper to bumper. Tunataka bumper to bumper. Sasa hivi Tanzania haitaki story. Hatutaki story za kwenye magazeti kwamba eti oh, mimi niliona guta limepita, sijui limekuja. Hatutaki story. Umeona jambo sasa saa hiyo hiyo muda huo huo, yani ni bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Hatuwezi kukubali huu ufuska na huu ushetani. Hivi tutakubali mpaka lini Watanganyika? Tunakubali mpaka lini? Mimi nashangaa mpaka eti mtu kupanda hapa juu anaogopa kuongea. Kuongea tu kuna mshinda mtu. Kuongea tu kupanda hapa juu kusema jamani, hivi na hivi na hivi, mimi sipendezwi na serikali ya Samia Suluhu, mtu anaogopa eti nitatekwa, sijui nitauliwa. Kufa kupo. Wewe sema kwamba mimi hapa sijui nisiongei, naongea, yani kufa kupo. Kufa kupo, kataa kubali kufa kupo. Kufa kupo. Sasa kwa hiyo mtu ukikaa ukikubali kusema eti kwamba eti oh, mimi sitaki kuongelea hili swala la haki sijui nini nini nitakufa. Kufa kupo my dear. Kufa kupo anytime. Kwanza kifo kipo mkononi mwako hapo umekishikilia tu. Yaani kikitaka kikuondoa hata sasa hivi hapo ulipo kinakuondoa tu mazima, kinaondoka na wewe. Watanzania hebu tuamkeni jamani.
Yaani kwanza mimi kitu ambacho yani nimejisikia vibaya. Shebeleza, mbona nikatisha? Haya, karibu nani? Yuzalutisia, karibu. Karibu uongee. Yuzalutisia, karibu uongee.
Sikukatishi hawa wageni hawa, inabidi wapewe kwanza kipaumbele, tuwasikie ni wa wenzetu, tunajua tena.
Kafika mwenyewe alafu hata hajawasha hajazima maiki. Amekaa. Karibu mama, karibu Letisia. Haya.
Huwaga anajisahau anapanda juu.
Jamani.
Ila
Mtu anajisahau mpaka anabonyeza request bwana. Mbona watu wengine wanajikuta akili hawana? Mtu unajisahau mpaka request unatuma na unapanda juu, unajiona simu yako hii hapa nipo juu. Alafu mtu asema anajisahau.
samehe ni mwenzetu.
Ni kutaptapu, mtu anakuwa amebonyeza pale bahati mbaya.
Haya jamani. Haya jamani, sio mbaya.
Hamjambo jamani, hali zenu wazima?
Karibuni jamani, mtaptapu mtume makopa. Damwana anamalizia alafu uongee. Hatujambo dada yangu.
Hakuna shida, nilikuwa nawasalimia kwanza afu na mute. Haya.
Karibu kipenzi, karibu. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, yani sasa hivi nataka tusimame kidete. Kwanza sasa hivi kwenye swala la mtu anachukuliwa, ndo tusimame kidete. Swala la mtu anakuja anachukuliwa hapo, tumekaa tu tunanyamaza kimya. Mimi hilo swala nitalizungumzia, yani nitapiga kelele mpaka kesho. Swala la mtu anakuja anachukuliwa, anatekwa kuliwa huyo mbio mbio, watu wamekaa wanamwangalia. Jamani, mimi nimesema jamani, kila siku nasema hivi jamani, tuchukulieni mfano kwa nani? Kwa Wakenya. Wakenya jamani, yani walishavuka level hizo za mtu kuchukuliwa ovyo ovyo. Walishavuka hizo level. Hizo level za mtu kuchukuliwa ovyo walishavuka kitambo sana. Jamani, Watanzania mimi naomba tuamkeni. Tusikubali mtu achukuliwe mbele yetu, mbele ya macho yetu tukakubali akaondoka. Tumeshajua serikali ya Samia ni wauaji, polisi ni wauaji, wakikuchukua urudi. Haya, wale vijana ambao wamechukuliwa, wale vijana ambao walichukuliwa, wale walichukuliwa huko Kigoma, mfanyabiashara na wenzake, ameacha wake wanne. Ameacha wake zake wanne. Haya, imagine hiyo familia inalia kilio cha aina gani? Wake wanne, hapo kuna watoto. Na kama tunavyojua Watanzania, wadada wasichana wa Kitanzania tukishaolewa tunaona kufanya kazi hamna haja. Nipo kwa mwanaume ninakula, ninashiba, ninafanya kila kitu. Haya, sasa hivi mume wao ndio huyo kaondoka ghafla. Kachukuliwa tu ghafla, amepelekwa kituo cha polisi, amekuja hana macho, hana nini. Amefanywa vitendo vya ajabu ajabu. Yaani halafu hawana huruma. Yule walomchukua yule Banjo yule wa kule Arusha, walimchukua wakaenda wakamfanya vitu vya ajabu. Mtu mmeshamuua, mmeshamfanya kila kitu, mnaenda tena mnaenda mnashughulika na mapumbu pia, mapumbu mnayakata. Yaani Watanzania wa mapolisi hamna huruma nyinyi. Mapolisi hakuna huruma nyinyi. Hamna huruma. Mmeshampiga mtu kichwani, mmempiga miguu, ameshakata mpaka na roho. Mmeona haitoshi, mkanyofoe na mapumbu yake kama mnayachuna ngozi. Kweli? Kweli jamani? Yaani mnaenda mnanyofoa mapumbu yake kama mnayachuna ngozi na mmeshamuua tayari. Ah, hapana kwa kweli. Hapana, polisi wa Tanzania wana roho mbaya bwana. Wana roho za kishetani. Wana roho za kishetani wa polisi wa Tanzania. Mmeshamuua mtu, mmeshampiga vya kutosha, ameshakufa, mkaona haitoshi, mnaenda kuchuna mapumbu yake kweli kama mnachuna ngozi ya nani? Mnachuna ngozi ya nini sijui, ngozi ya kondoo ama ngozi ya mbuzi. Kwamba mlikuwa mnafanya utafiti gani muangalie kwamba hizo korodani zinakaagaje, zinakaaga vipi ama kitu gani? Mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kwa kweli. Mimi nashindwa kuelewa mimi. Umuue mtu jamani, umeshamuua, umeshampiga vya kutosha, umeshampiga kichwani.
Ni samahani kidogo dada yangu, ngoja nikushike bega. Hiyo itakuwa katika kumtesa kwake kule na kumpiga na nini, ndo alimchuna wakati yuko hai, sio wakati amekufa. Samahani, tuendelee.
Really? Imagine jamani, hivi kweli mtu umfanye hivi mtu akiwa hai eti uchune pumbu zake kama unachuna ngozi kweli akiwa hai, eti ili kusudi umpitishie maumivu makali. Yaani mimi ninasema hivi, endapo unamfanyia binadamu mwenzako ubaya kama huo, I swear to God uwe una mkataba na Mungu. Yaani uwe una mkataba na Mungu kwamba mimi katika hii dunia ninaishi milele wala mimi sifi. Kwa sababu haiwezekani umfanyie binadamu mwenzako kitendo cha kinyama kama hivyo, alafu wewe utegemee utakaa milele katika hii dunia. Sidhani.
Uwe una mkataba na Mungu. Endapo unamfanyia binadamu mwenzako hivi, mapolisi wa Tanzania, endapo unamfanyia binadamu mwenzako ufuska unyama kama huo, yani unatakiwa uwe una mkataba na Mungu. Umeweka mkataba na Mungu kwamba mimi katika hii dunia nitaishi milele na milele na milele, sifi, nipo milele na milele. Unamfanyia binadamu mwenzako vitendo vya kifuska namna hiyo, alafu wewe pia na unakufa. Na wewe pia unakufa. Haya, imagine, haya wale walioenda kutekwa huko, walioenda kufanya utekaji huko Kenya, walikuwa wameweka mamilioni ya pesa kwenye magari. Wameweka mamilioni ya pesa, wameweka masindano ya kumchoma yule ambao walikuwa wameenda kumteka. Haya, leo hii wamekula hizo hela. Iwe fundisho kwa wengine. Iwe fundisho kwa wengine. Na Wakenya jamani, hao nyumbu hatuwataki kuwaona Tanzania. Msiwarudishe huku, muwafunge huko gereza la Kenya, muwatese kweli kweli kama walivyokuwa wanatesa wa Tanzania. Maana hao sio watu wa kwanza kuteka hao. Inaonekana wameshateka wengi sana. Wameshateka wengi sana. Ndio wanaongoza genge la utekaji. Kwa hiyo jamani wa Kenya, mtusaidie wasirudi hao. Yaani ikiwezekana na roho zao muondoke nazo, muwatoe roho zao. Hao waliofanya utekaji huko Kenya jamani, tunawaomba wasirudi. Wasirudi. Yaani muwasongonyoe shingo, ikiwezekana muwakate hao mapumbu yao. Yaani muwafanye vitendo vya kinyama kama wanavyofanyia Watanzania wengine. Yaani muwashughulikie ipasavyo, muwafanyie vitendo vya kifuska kama wanavyofanyaga wengine, kwa sababu wamezoea. Hatutaki kuwaona tena. Yaani wasirudi. Yaani tunawaombeni wa Kenya, mtusaidie. Hao walikuja kufanya jaribio la utekaji wakashindwa. E Mungu wewe, simama na Watanzania. Mungu simama nasi, wasirudi. Mungu tenda haki. Mungu tenda haki, wasirudi. Yaani Mungu simama na wananchi wako, simama na sisi waja wako tunaodai haki. Yaani Mungu wasirudi. Wasirudi. Yaani muondoke na roho zao, muwanyanyase, muwatese kweli kweli kama walivyotesa Watanzania. Naomba Mwenyezi Mungu maombi yangu yakubaliwe. Naomba Mwenyezi Mungu maombi yakubaliwe. Yaani nashukuru Mungu. Yaani maombi yangu yakubaliwe. Yaani yakubaliwe kweli kweli. Yaani wasirudi. Yaani mkiwezekana mtoke na roho zao kabisa. Yaani roho zao msepe nazo, wasirudi. Yaani na kama wakirudi, mwarudishe maiti. Mwarudishe na msiwarudishe. Msiwarudishe hata ikiwezekana mkawafukie huko fuku ili familia zao zione uchungu wa kupotelewa na mtu bila kumzika. Yaani familia nazo zione uchungu kwamba hivi kumbe kweli kupotelewa na mtu hujamzika ni inauma kiasi hichi. Ndio tunapitia maumivu makali hivi. Hakuna kitu kibaya kama unajua kabisa, yani mtu anapotea mazingira, hujamzika, hujafanya nini, amepotea tu kwenye mazingira kutatanisha, inauma. Alafu hujamzika. Nyie, hayo maumivu ni makali. Maumivu ni makali. Mimi mpaka ninajiuliza wamama wa Tanzania wameenda wapi? Hivi imagine mtoto wako hujamzika. Hujamzika. Yani umuone katika uso wa dunia. Yani mpaka, yani hivi kuna mpaka muda mtu umezaa inabidi ujisikie huku chini mara mbili mbili. Ujishike huku chini kwamba hivi mimi nimezaa kweli? Nimezaa kweli mimi? Hey, kwa sababu uamini mtoto wako apitie kwenye, amepotea kwenye mazingira kutatanisha umuoni. Yani inabidi ujishike huku chini, ujishike uchi mara mbili mbili ujiangalie. Hivi mimi nilizaa kweli? Nilizaa kweli mimi au ni ndoto? Ni ndoto. Maana humuoni mwanao. Humuoni. Unamuonea wapi mtoto wako? Umuoni mtoto wako. Imagine. Mwanao umuoni. Hata kama ingekuwa ni mimi kweli, najiangalia huku chini mara mbili mbili, najiangalia uchi wangu, hivi nimezaa kweli jamani? Mtoto wangu amepotea kwenye mazingira kutatanisha, amepigwa risasi, sijamzika, sijafanya chochote, sijui mpaka hivi leo alipo. Kaniachia ndala, kaniachia viatu vyake, kaniachia kaptula zake, kaniachia magauni yake, sijui mtoto wangu alipo. Sijui mtoto alipo. Hivi yani unajua ni bora mtu ukamzika, ukamwona pale amelala, kaburi lake yule pale. Yani hata kidogo unafarijika. Hujamzika mtoto wako. Amekuachia nguo zake ndani. Unafanya kuzipanga kila siku. Unasema ni mpe nani sasa? Hapo una kama wakina, yani familia, yani hakuna familia inapitia machungu kama akina Soka, akina sijui akina nani, akina Mdude. Maana uwezi, yani uko njia panda, nifanye msiba ama nikae tu. Hujui kama mtu kafa, hujui kama mtu bado yupo hai. Yaani unajiuliza mara mbili mbili, nifanye msiba au nifanye nini? Kwa sababu mtu simuoni. Simuoni. Nifanyeje? Sijui kama yuko hai ama amekufa. Kwa hiyo nifanye msiba au nifanyeje? Unajiuliza maswali mara mbili mbili, unapitia machungu, unaumia, Unajiangalia kwenye uchi wako mara mbili mbili, hivi mimi ndo nilimzaa Soka, hivi mimi ndo nilimzaa Mdude, hivi mimi ndo nilimzaa sijui akina nani hao, mimi ndo nilimzaa Polepole kweli? Mtu unajiangalia mara mbili mbili kwenye uchi, unajiangalia. Vitu vingine vinatia huruma bwana, vitu vingine vinatia huruma. Samia kama hajazaa hivi, uchungu wa mtoto kweli? Amekutesa kuanzia mimba, unapata kizunguzungu, unapata sijui kitu gani. Yaani I say maumivu ni makali. Mimi naomba jamani niishie hapo, na wengine waongee, na wengine ongeeni jamani, karibuni sana.
Asante Chununu. Siasa na maisha karibu, wakitaka siasa tafata Damwana. Nadhani tutakuwa tumeisha, tutapumzika. Siasa karibu.
Okay, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza ndugu Waislamu, assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe, na wapagani vile vile, mdumishe mnachokidumisha vile vile. Kwa hiyo niwaendelee tu kuwashukuru na kuendelea kuwa live mpaka saa hizi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kitu kizuri na tunaendelea kufikisha ujumbe. Kwa hiyo kabla sijasema ambacho natakiwa kusema, naomba tu watu wa share live. Hii live haiongezeki. Iko watu 156, lakini tunatakiwa tufike zaidi ya watu 200 hapo. Bado sisi tunaosikiliza, tunao comment, hatujaweza pia kufanya kazi yetu vizuri. Tunahitaji kuongeza nguvu, tunahitaji kushare kuhakikisha kwamba huu ujumbe unafika kila pande zote za dunia, kuhakikisha kwamba sauti hizi zinasikika hata kwa wale ambao hawataki kutusikiliza. Lazima watasikia, kwa sababu sauti hizi wanaposikia, mwovu anaposikia sauti ya mwenye haki au mwovu anaposikia sauti ya mtu anayedai mabadiliko ya haki, huwa anaumia. Anaumia kiasi kwamba ni kama amechomwa na kisu. Anaumia kiasi kwamba ni uchungu ambao anausikia, kwa sababu mwovu hataki kusikia kitu chochote ambacho kinaitwa haki. Mtu mwovu hataki kusikia kitu chochote ambacho unakidai kwamba ni haki yako, nahitajika mimi nikipate. Anahitaji kunyenyekewa, anahitaji kulambwa matako, anahitaji kufatwafatwa, anahitaji kuliliwa. Ndicho mwovu anachotaka. Na ndio maana ukiona tabia zote za waovu, tabia zote za watu kama hao, ndivyo walivyo. Watataka wasifiwe, watataka waabudiwe, watataka wafanyiwe kila aina ya jambo, kupiga magoti, utumwa. Ndo aina ya viongozi haramu ambao wako madarakani na ambao hawako, mpaka na machawa wamefundishwa namna hiyo. Sasa njia gani ambazo unaweza ukatumia kujilinda? Leo tujikumbushe ni namna gani ambavyo unaweza ukajilinda wewe binafsi, ukalinda ndugu, ukalinda na familia zako, na ujumbe wafikie kila mtu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuzungumza, naombeni tuweze kushare live. Tuchukue dakika moja, dakika mbili, weka makopa, kila mtu aweke. Ambaye haweki kopa kuna mawili, either ni mchawi au ametumwa na Samia kuja kusikiliza hiyo nani. So tunahitaji kila mtu a show love, kila mtu aonyeshe upendo kwa kuweza kuweka makopa, kwa kuweza kushare huu ujumbe uweze kufika mbali. Njia ya kwanza, wakati huo naendelea kuzungumza, naomba muwafollow watu wanaofungua live. Jamani, hizi live watu wanafungua kila siku na zinafungwa kila siku. Maana yetu ya kuambia kwamba muwafollow watu ni kwamba wapate nafasi ya kuweza kufungua. Leo hii unaweza ukaamka asubuhi ukakuta huyu host amefungiwa. Hiyo ni nini? Ni kazi ya Samia. Anakodi vijana, anawaweka ndani, anawalipa pesa waende wakaripoti live. Unaweza ukaamka ukakuta Pasua amefungiwa, sijui ukakuta Tupo, sijui nani nani, sijui Damwana, sijui na nani, Silent Killer, wote wamefungiwa. Sasa msipo wa follow, maana yake wanazuia sauti hizi zisiweze kusikika, wanazuia huu ujumbe, hivi vitabu, kwa sababu hivi ni vitabu ambavyo hata mashuleni hatufundishwi, ambao hata mavioni hatufundishwi. Kule mnafundishwa tu kuku ana miguu mingapi, panzi, sijui ni mtoto wa Mwajuma, sijui amefanyeje. Ni elimu ambazo hazikufungui akili, hazikufundishi kuhusu haki zako, kwa sababu kitendo cha kwanza cha binadamu lazima ufunguliwe ubongo uweze kujua haki zako ni nini, wajibu wako ni upi, wapi unataka kwenda, unatizamaje mambo, una ile nguvu ya kuhoji mambo. Ndio binadamu wa kawaida, binadamu yoyote mwenye akili timamu ulioumbwa na Mwenyezi Mungu unatakiwa, Mungu amekupa hicho kipawa, kipawa cha kuweza kuhoji, kipawa cha kuweza kuangalia, kugeuza kitu, Hivi hivi na hivi, ndio utashi wa Mwenyezi Mungu ameweza kukupa. Kwa hiyo ngoja nirudi moja kwa moja kwenye point ambayo mimi nilikuwa naizungumzia. Ulinzi binafsi ni kitu muhimu sana katika mazingira ambayo tupo mpaka saizi. Tunaishi na manyang'au, tunaishi na shetani mkuu Samia pamoja na mashetani wenzake ambao mnawajua, sitaki kuwataja majina. Nitakuwa nataja tu shetani ambaye atakuwa anawakilisha hao wa upande huo wa mambo ya gizani, wanafiki ambao wanavaa maushungi alafu ni wauaji, wamejaa mikono ya damu sehemu zote. Ulinzi binafsi ni kitu cha msingi sana. Hakikisha unapotembea, hakikisha unachofanya unakuwa na kitu chochote ambacho kitakusaidia watu ambao hawana nia njema, hawa vibaka mashetani wasiojulikana ambao saizi wanajulikana, wametumwa na Samia, ni vijana wa Samia, familia yake nzima ambayo inateka pamoja na vijana wengine wa UVCCM ambao wanafahamika. Hakikisha unakuwa na kitu chochote ambacho kitakusaidia wewe katika ulinzi binafsi. Nikizungumzia kitu chochote, najua unaelewa kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia. Kitu chochote ambacho mtu akikuataki, mtu akikuvamia pasipo ridhaa yako, kitendo cha mtu kukufata na kukushika katika mazingira ambayo unaona bila ridhaa yako, na anakushika sio kwa wema, anakushika kwa nguvu kuhakikisha kwamba anakufanya kitu chochote, huyo ni adui. Yaani huyo hahitaji ujiulize mara mbili, huyo ni adui, lazima na wewe urudishe mapigo. Kwa hiyo usitembee mikono mitupu kama unaenda kanisani, kama unaenda wapi, hata kama unaenda kanisani, beba kitu, beba kitu, weka kwenye mfuko, kitu kidogo. Wengine wanapenda kutembea na nyembe, wengine wanapenda kutembea na vile visu vidogo, lakini kikali chenye ncha kali ambacho ukikishika, akikushika au ukimshika, unahakikisha moja ya kitu ambacho anakitafuta kwako hanakipata. Usitembee tu plain. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho binadamu wa kawaida katika mazingira tuliofikia hapa lazima uwe nacho. Fanya ufanyavyo, usitembee tu kama hii nchi inaongozwa nchi haiongozwi tena na malaika. Hii nchi ni mashetani ndio wako. Kama unavyoenda kukemea pepo, na ndivyo unapaswa uweze kujilinda wewe, uwaeleze watu wengine pia waweze kujilinda hivyo hivyo. Ni bora ukachukuliwa umepambana ukaenda kufa au